Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, tuko mkoani Njombe kuangazia zoezi zima la utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi. Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu utekelezaji wa zoezi la mfumo wa anwani za makazi limetekelezeka, na sasa ni uhakiki na uboreshaji wa anwani hizi. Mkoa wa Njombe umefanikiwa kuingiza kwenye mfumo wa NAPA zaidi ya anwani 260,000. Zoezi la mfumo wa anwani za makazi limerahisisha shughuli nyingi za kiuchumi, lakini pia zoezi la sensa ya watu na makazi limeweza kufanyika kwa uhakika na kwa urahisi zaidi. Mimi ni Agnes Mbapu. Karibu ufuatilie dakika zisizozidi 30 za Kishindo awamu ya sita kutokea hapa mkoani Njombe. Lakini kwanza tukamsikilize mwenye dhamana ya mkoa huu Anthony Mtaka.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Umuhimu wa zoezi la anwani za makazi kwamba litarahisisha shughuli za wananchi kufikika, biashara zao na mambo yao yote ya kiuchumi. Hilo pia nimeliona kwa sababu mathalan zamani kama mtu anamwagiza mtu mzigo, leo tuna vijana wetu hawa bodaboda wa bajaji au taxi, ukiacha wenzetu wa Uber, ukimwagiza mtu mzigo unamwambia pengine nenda nyumbani kwangu pengine karibu na kanisa, karibu na msikiti, au nenda utakuta miti mingi, pita kulia, hapo kulia utakutana na nyumba ina geti jeusi. Sasa hayo mambo sasa hayapo. Kwa mtu anakuambia tu nenda mtaa wa Suguti. Ukienda mtaa wa Suguti pale nyumba namba 13. Kwa nyumba, ukifika nyumba namba 13 maana umefika pale ambapo muhusika anapatikana au bidhaa inapatikana au kitu kinapelekwa. Kwa zoezi lile limerahisisha, na leo ufanyaji wa shughuli nyingi sana umekuwa pia ni mwepesi kwa sababu shughuli za binadamu zinategemeana. Kwa hiyo kumekuwa na wepesi mkubwa sana hata wa kuelekeza watu. Bahati nzuri, tofauti na mikoa mingine, Njombe haijawa na migogoro mingi sana kwenye mambo ya ardhi. Ipo ile ya midogo midogo, lakini utaona wakati wa zoezi lenyewe liliamsha serikali kwamba sasa tunaenda kwenye zoezi la utambuzi, anwani za utambuzi. Hivi kitongoji hiki kiko kijiji gani? Kijiji hiki kiko kata gani? Kata hii iko wilaya gani? Wilaya hii inapakana na wilaya ipi? Kwa hiyo zimetusaidia kwa sababu kupitia hilo zoezi pia kuna maeneo ambayo yalipelekea maafisa wa serikali kwenda kuweka clear mipaka ya kijiji na kijiji, kitongoji na kitongoji, na sasa imesaidia kwenye kutambua. Kwa hiyo in a way zoezi limekuwa lenye mafanikio makubwa na kweli limesaidia sana kwenye ufumbuzi wa baadhi ya changamoto za wananchi. Mfumo wa Tanzania unakupa nafasi ya kutoka juu mpaka mwisho chini. Utaona tuna kitongoji kina serikali yake, tuna kijiji. Kwa mamlaka ya serikali za mitaa structure yake inafika mpaka kwa wananchi. Lakini pia shirika letu la Posta linabeba dhamana, na kwenye mageuzi ya mashirika ya posta duniani hauwezi ukaacha kuzungumzia mageuzi makubwa ambayo shirika la Posta la Tanzania limeyafanya, na hasa kwenye kuendana na mabadiliko. Kutoka kwenye sanduku la posta kuweza kuona kwamba sasa wamekuja kwenye role nyingine mpya ambayo inaitambulisha shirika la posta linaingia kwenye mashirika ya kidigitali duniani. Kwa kwangu mimi kwenye shirika la posta, na limefanyiwa mageuzi mengi, na nimesikiza hotuba za mkurugenzi mkuu kabla ya mabadiliko ya Mkuja Maharage Chande, na nimesikiliza pia hotuba za viongozi wanaosimamia shirika la posta, matarajio na matamanio yao kwamba shirika liwe na namna gani. Mimi naamini kwa mfumo tulio nao kwenye local government, lakini na mfumo tulio nao kwenye shirika la posta, bado wana jukumu la kutanua tu wigo wa namna ambavyo sasa role hizi mpya zinazokuja kwenye ulimwengu wa kidigitali kuwa sasa ni sehemu ya malengo makuu ya ufanyaji kazi wa shirika la Posta la Tanzania. Kwa hiyo sio kila mfumo ni wa kuchukua kwamba nchi hii wana mfumo huu ni mzuri, Lakini huenda pia hawana mfumo wa mamlaka ya serikali za mitaa tulionao sisi. Na ndio maana utaona pia hata kwenye hizo nchi Mheshimiwa Rais wakati anazindua zoezi la anwani za makazi alionyesha ni kwa namna gani tunaweza tukafanikisha zoezi hili kwa gharama nafuu, kwa sababu pia hizo nchi kutokana na mifumo yao pia zipo nchi zimefanya zoezi hilo kwa kupitia makampuni hata ya nje, wanakuja wana map, wanafanya yale yote ambayo sisi tumeyafanya. Lakini Mheshimiwa Rais alieleza ile concern kwamba nchi hii ina uongozi toka mkoa mpaka kijiji. Kwa hiyo kule kwenye vijiji tuna watendaji wa vijiji, tuna wenyeviti wa vijiji, tuna watendaji wa kata, tuna makatibu tarafa, tuna madc, tuna wakurugenzi, tuna ma-RC. Hebu tuone namna ambavyo mfumo huu utarahisisha kufanikisha zoezi. Na tulipoenda kwenye mfumo huo ambao Mheshimiwa Rais alielekeza, zoezi likafanyika nchi nzima ndani ya muda mfupi kwa pesa ambayo ifikia hata robo ya ile ambayo itengwa kwenye bajeti. Kwa hiyo mfumo tulioruhusu kwenye nchi ni mfumo rafiki. Lakini na shirika la posta miaka hiyo, maana yake ilikuwa ni shirika la posta lina maofisi yake kwenye makao makuu ya mikoa, makao makuu ya wilaya. Pengine baada ya zoezi hili sasa shirika la posta watajitanua zaidi kuona kwamba je, kuna haja ya kuwa na physical ofisi, kwa sababu sasa leo dunia iko kwenye kidigitali, ni sawa na unavyoona tulikotoka kwenye kununua vocha za kukwangua, na leo tuna watu wana miaka 5 hajui kama kuna vocha za kukwangua ziko kwenye maduka, kwa sababu sasa anaweza aka access vocha kupitia mfumo wa malipo kwenye mtandao. Kwa hiyo ninachosema, shirika la posta wana nafasi nzuri sana ya kuweza kuboresha mifumo yao ili sasa haya mabadiliko mazuri yanayokuja yaweze kuwiana na shirika la posta la sasa, kwa sababu huwezi ukabaki na shirika la posta la miaka ya 80 ambalo una sanduku lako la posta, una funguo wako, unaenda unafungua, kuna barua za soma mashuleni, unaenda unapokea pale. Nadhani sasa dunia imekuwa kwenye mabadiliko mengi zaidi. Kwa kwangu mimi sioni kama kuna haja ya kuwa na kitu kipya cha kusimamia. Posta wanaweza wakawa na kurugenzi mpya katika shirika ya kuweza kubeba role ya mfumo mzima wa kidigitali kwenye anwani za makazi ambayo ni zoezi la utambuzi kwenye nchi.
Miongoni mwa mafanikio ya uwepo wa anwani za makazi nchini ni kutatua migogoro mbalimbali katika jamii, lakini pia inarahisisha shughuli za kijamii na za kiuchumi. Hivyo Mtanzania mwenzangu, unashauriwa na kuhimizwa basi kufuata taratibu, sheria na kanuni za nchi pindi unapofanywa jambo lolote la kijamii, ikiwemo ununuzi wa eneo au ujenzi, ili kuepuka migogoro ya ardhi inayoepukika.
Mimi naweza kutoa ushauri wa kiujumla kwamba zile nyakati za mtu tu kwenda kujinunulia eneo, umenunua eneo kienyeji, ukafanya ujenzi kienyeji, kwenye dunia ya leo, kwenye nchi tulionayo leo, hapana. Umenunua eneo, nenda kwenye procedure, kujiridhisha kwamba eneo hili nililonunua limetengwa kwa matumizi gani. Usije ukanunua eneo kesho ukaambiwa hapo pametengwa ni kwa ajili ya lunch, hapo pametengwa ni kwa sababu ya kuzalisha malisho ya mifugo, au eneo hili limetengwa kwa ajili ya msitu, ukaingia kwenye mgogoro. Lakini cha pili, umepata eneo, fuata utaratibu wa kujenga, utapata kibali cha ujenzi. Ukipata kibali cha ujenzi, maana yake ni kwamba unajenga makazi yako kwenye wakati wa kisasa. Sasa make haya mambo yote yanayokuja sasa, kwa sababu zoezi ni endelevu. Tunayo makazi mapya, tunao wajenzi wapya, tunavyo viwanja vipya vimetambuliwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa, idara ya ardhi ipo, wanaangalia kwenye mfumo, wanakutambua. Ili sasa unajua hapa tuishie 113, huyu anayefuata sasa kiwanja chake na nyumba yake ni 114, lakini na kiwanja chake kwenye mfumo, ili hata kesho kama haujajenga uko zako huko Musoma vijijini, huko Majita, una kiwanja chako Dodoma, kaja mtu kuvamia kujenga, kesho kuna vitu vingi sana vya kuweza kuonyesha kwamba ili eneo kihalali linamilikiwa na mtu fulani, kwa sababu kwenye mfumo wa utambuzi kinatambulika, kwenye hati zinazomilikiwa na Wizara ya Ardhi kinatambulika, kwa mifumo yetu yote ile rasmi inatambulika, na ni rahisi mtu kuweza kuona kwamba eneo hili nililoingia, tulipoingia kwenye mfumo hapa panaonyesha hiki ni kiwanja namba 14 kwenye mfumo wa utambuzi, eneo hili ni la Agnes Mbapu. Sasa hata kama mtu amekuuzia, nadhani vizuri ujiridhishe.
Kwa hiyo kuna namna nyingi leo ya kuweza kusaidia kujiridhisha. Ndio watu wasema zoezi lenyewe la utambuzi linasaidia kwenye swala la ulinzi na usalama. Na ulinzi wa usalama pamoja na mali zetu sisi wenyewe kama wanadamu. Kwa hiyo kule ambako kumekuwa na changamoto, mimi nizungumze kama kiongozi kwamba kwenye changamoto ya ujumla ni vizuri sasa Watanzania tujifunze kufanya mambo sahihi, kwa sababu wakati tulionao sasa dunia iko kwenye kiganja. Huna haja ya kufanya mambo ambayo yatakuletea shida katika mazingira ambayo ongeza tu kwenda kwenye ofisi ukasema jamani, kuna eneo nimelipata hapa, nataka kufanya hiki, nisaidieni kwenye utambuzi nijue kwamba nani hapa mmiliki, na ikatusaidia kwenye kutambua. Na ndio maana kulikuwa na majengo, viongozi wa mitaa ilibidi watafute watu kwamba jamani, nyumba hii haikaliwi na mtu, hivi huwa ni ya nani? Kwa sababu tunataka kuweka namba hapa ili tuweze kupata taarifa kwa ajili ya kusajili. Kwa ni vitu ambavyo nadhani ulimwengu tulionao sasa ni vizuri watu wakazingatia taratibu na kujua kwamba ulimwengu umebadilika.
Kabla ya zoezi hili ilikuwa ngumu sana kumfikia mtu yote popote alipo, kwa sababu wananchi walikuwa wanakaa katika makazi ambayo hayako katika mfumo rasmi. Kwa maana kwamba hapakuwa na kitu kinachokuelekeza labda mgeni ametoka sehemu fulani anaweza kwenda eneo fulani mpaka akafika kwenye nyumba namba fulani. Lakini kupitia zoezi hili halmashauri ya Njombe tuliona kwamba lina manufaa kwa sababu kwanza liliambatana na utambuzi wa barabara mbalimbali katika mji wetu. Kwa barabara mbalimbali katika mitaa yetu, lakini pia utambuzi wa kitongoji kinapoanzia na kinapoishia kwenye sehemu za vijiji. Kwa kule kila wananchi sasa na katika maeneo ya mijini na vijijini ilikuwa ni rahisi sasa baada ya lile zoezi kuweza kujua fulani anakaa wapi. Kwanza kuna jina la barabara inakuwa imetambuliwa, lakini baada ya hapo pia namba ya nyumba ambako huyo mtu hayo makazi yapo. Kwa hiyo kwa mfano naweza kusema barabara labda ya Makweta, lakini labda pengine kuna kipaseli kimetoka sehemu fulani kitaka kipelekwe nyumba namba 6. Kwa automatically mgeni anapofika anafika moja kwa moja kwenye ile nyumba na kufikisha ule mzigo lile eneo. Lakini kwa maeneo ya vijijini pia kulikuwa kuna utambuzi kitongoji kinapoanzia na kinapoishia. Kwa bado tena zile nyumba ziliweza kuwa assigned number ambazo bado zimerahisisha katika kufahamiana na kuwasiliana. Katika kutekeleza zoezi hili hata ubunifu sasa ulianza kuonekana. Unajua kuna vitu vilidhanika kama haviwezi kupatikana ndani ya eneo letu. Ilionekana lazima sio vitoke Dar es Salaam, lakini mwanzo tulipoanza ilikuwa kidogo lina shida, lakini baadaye watu walipoelewa vizuri mahitaji yanayohitajika na quality ya vile vifaa, kwa maana ile zile poles za chuma na zile plate, zile namba. Kwa vijana wengi waliingia, walifanya ubunifu katika eneo letu na wakapata ajira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naiona kama ni jambo ambalo limechochea ubunifu katika halmashauri yetu. Na katika hili pia sisi halmashauri ya mji Njombe tuliunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, kwa sababu katika ile budget na kulingana na nature ya halmashauri yetu, sisi halmashauri yetu kama nilivyosema ina sehemu ya mjini na sehemu ya vijijini. Kati ya zile kata 13, kata 10 ziko katika eneo la Njombe, eneo letu la vijijini, lakini halmashauri ya mji eneo letu la vijijini kata 10 na kata 3 ndio zinatengeneza mji wa Njombe ndani ya halmashauri ya mji Njombe. Sasa kuna vijiji viko kilomita kutoka hapa tulipo, kilomita 90 kutoka hapa tulipo mpaka kuwafikia wale wananchi. Sasa manake nini? Manake zoezi hili kuna mahali na kuna kipindi lilifanyika, kipindi ambacho cha msimu wa mvua ambapo wananchi wetu wanakuwa wako busy, na kama inavyofahamika watu wa Njombe huhitaji kuwapiga viboko kwenda shambani. Mtu wa Njombe kwa kuamka tu kwa asili yeye ni hard worker. Yaani kukicha yeye manake tayari ana mpango wake alishauandaa kufanya. Msimu wa kilimo ukifika, manake hapo ukileta zoezi lingine unataka kumwambia aache ile shughuli zake, kitu ambacho sio rahisi. Lakini kwa kuheshimu mamlaka na nafasi ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi waliitikia. Kwa kipindi kile cha masika barabara zetu zilikuwa sio rahisi sana kufikika maeneo yote. Kwa kuna added costs zilikuweko katika kutekeleza hili zoezi. Kwa halmashauri ya mji Njombe iliongeza fedha katika kutekeleza hili zoezi, ambapo hadi tunakamilisha zoezi zaidi ya shilingi milioni 91,875 zilitumika. Yaani ukiachana na zile 114. Kwa hiyo unaona jinsi gani jinsi sisi halmashauri kwa maana ofisi ya mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani tuliungana kama timu moja na mheshimiwa mbunge wetu tuliungana kama kitu kimoja ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha kwa kiwango cha juu. Ndio maana umeona asilimia zetu ya utekelezaji ni 100.86 kwa sababu tulienda mbele zaidi katika kuunga jitihada za serikali ya awamu ya 6. Kwa ndugu mtangazaji, tuseme Yako manufaa kama nilivyosema mwanzo yaliyopatana kutokana na hili zoezi, ambayo kama sio kufanyika kwa hili zoezi isingekuwa rahisi. Lakini lingine limesaidia kuleta unadhifu wa mji wetu. Najua mji wetu ulikuwa unasikia jina tu barabara ya Makweta, lakini hapakuwa pana mahali panapojulikana, labda kibao kinasema hii barabara ya Makweta. Na hiyo sasa imepelekea hata halmashauri kutekeleza majukumu yake rahisi, hata kupanga mipango mbalimbali. Kwa mfano, tumeweza kupanga na kuelekeza wananchi wetu kwamba labda barabara fulani katika mfumo wa uendeshaji wa magari ile gari zake zitakuwa ni one way na barabara fulani gari zake zinakuwa ni two way. Kwa hiyo hiyo nayo imesaidia. Ziko alama ambazo hazitafutika pengine kizazi na kizazi, ambazo uzuri wa mfumo uliruhusu wananchi wa eneo husika kukaa kwa pamoja kubuni jina la barabara yao wanavyotaka litambulike. Sasa iko mitaa ambayo waliamua kumpitisha mtu anayeona maarufu kwenye mtaa wao, wakapitisha likawa jina. Usishangae ukienda kwa mtaani ukaona kwa barabara inaitwa Ruoga Road, ni kwa sababu ilikubalika, au Makweta Road, au pengine Anda Makinda Road, zipo. Yote nini ni kutokana na yale makubaliano yaliyokubalika na wananchi wa eneo husika. Kwa hiyo hivi vyote sisi binafsi tunashukuru sana, na kama isingefanyika ninaamini kabisa pengine tusingekuwa hapa tulipo. Kwa hiyo kipekee nachukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi njema anazozifanya. Ziko kazi nyingi anazozifanya, lakini ila anwani makazi mimi niseme tu kwa kweli viongozi wetu wameupiga mwingi na tuwape hongera sana.
Mkoa wa Njombe umefanikiwa kuingiza kwenye mfumo zaidi ya anwani 260,000. Kama anavyofafanua zaidi mafanikio haya mratibu wa zoezi la utekelezaji mfumo wa anwani za makazi.
Tulifanikiwa kukusanya anwani za makazi ambazo zimeingizwa katika mfumo wa ANAPA anwani 262,405 kati ya anwani 219,589 kwa mkoa, ambayo ni sawa na asilimia 119.5. Lakini pia tulifanikiwa kujenga uelewa mkubwa kwa wananchi kupitia mikutano ya hadhara, matangazo ya barabarani na vyombo vya habari. Pia tulifanikiwa kuhamasisha wananchi kuchangia uwekaji wa miundombinu ya anwani kama vile nguzo na vibao vya nyumba. Tulifanikiwa kuziwezesha taasisi zote za umma ndani ya mkoa wetu wa Njombe kuwa na vibao vya anwani za makazi. Changamoto katika utekelezaji wa zoezi hili, moja ni kwamba kumekuwa na upotevu au kuharibiwa kwa miundombinu ya mfumo wa anwani za makazi kama vile nguzo. Kumekuwa na watu ambao wachache wasio waaminifu ambao wamekuwa wakiziiba au wakiharibu hii miundombinu, ambapo sisi kama mkoa tuliliona hili na tukajipanga vizuri kuweza kulidhibiti, na kwa sasa limeweza kuisha. Ni kuwezesha kupanga na kusimamia mipango mahususi ya kutoa huduma kwa wananchi, kurahisisha utoaji wa huduma za dharura kama vile uokoaji na kukabiliana na majanga. Mfano, inaweza ikatokea nyumba labda inawaka moto, ili fire waweze kufika kiurahisi, mfumo wa anwani za makazi unatumika. Kurahisisha mawasiliano kati ya serikali na wananchi kwa makusudi mbalimbali. Kuwezesha kufanyika kwa biashara mtandao. Tunafahamu mataifa ya wenzetu yaliyoendelea, unaagiza, unanunua kitu kwenye mtandao, lakini kile kitu kinaletwa mpaka nyumbani kwako. Yote wanatumia mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo na sisi tunakoelekea ni huko kwamba mwananchi anaweza akanunua bidhaa yake China na bidhaa hiyo ikamfikia mpaka nyumbani kwake pasipo yeye kulazimika kusafiri kwenda sehemu yoyote kwenda kuifuata hiyo bidhaa.
Na limekuwa na msisimko mkubwa mzuri, kwa maana wananchi sasa wanaweza kutumia mfumo huu hata utambuzi wa mitaa, utambuzi wa nyumba na mambo mengine. Mtu anasafiri anatumia hiyo. Leo hii unakwenda Dar es Salaam, unakwenda wapi, unatumia mfumo huu. Kwa hiyo ni mfumo mzuri sana, isipokuwa pia una changamoto zake.
Kwa maana ya vijijini huko, hapa mjini walao kidogo kwa sababu ya uelewa ni mkubwa zaidi, lakini vijijini huko lazima elimu izunguke kwa muda mrefu, na zoezi hili kimsingi lilikuwa ni la haraka sana, kwa hivyo elimu haikwenda kwa wakati. Kwa kama ingewezekana safari nyingine tusambaze elimu iende kwa wakati ili wananchi waweze kuelewa umuhimu na faida ya mfumo huu. Lakini kiujumla ni mfumo mzuri ambao walio wengi wameufurahia nao.
Anwani za makazi kwenye mtaa wetu imekuwa ni fursa, kwani kuna baadhi ya wageni ambao hawajui maeneo ya ofisi ambapo zipo, lakini kupitia anwani za makazi zinaelekeza mtu kufika sehemu husika kwa wakati. Wananchi wamelipokea vizuri, kwa maana sasa wanaelewa kwamba barabara hii inaelekea sehemu fulani, kwa sababu imetumia majina ya wazawa na ni majina maarufu ambayo kila mmoja anaweza kuelekeza.
Zoezi hili limeenda vizuri, wananchi wamelipokea vizuri. Changamoto ni ndogo sana, na changamoto ndogo hiyo ambayo naweza nikaeleza ni ya uelewa tu ya namna kutumia mfumo wa anwani na makazi, hasa kwa kutumia njia ya kidigitali. Tunafahamu kwenye mfumo wa anwani na makazi kuna mule mfumo wa NAPA ambao unakuwa installed kwenye, ni mfumo tumizi kwenye simu. Sasa wananchi wengi hawana uelewa kutumia ile simu, namna ya kusearch anwani kwa kutumia ile simu na kufikia anwani. Kwa hiyo kwa ile physical wananchi wanauelewa. Kwa ile njia ya kawaida tu kutambua kwamba nakwenda sehemu fulani, nipite barabara fulani na nyumba namba fulani, kwa sababu nyumba zote zina namba na barabara zote zina vibao. Barabara zote za mitaa na vijiji kwenye halmashauri yetu zina majina na tayari zimewekwa vibao vya kutambulisha hayo majina. Pia kwa sababu zoezi hili ni endelevu, kama halmashauri tunaendelea kutoa elimu. Na bahati nzuri kabla ya kuanza tulijenga awareness kwa wenyeviti wa serikali za vijiji na watendaji wote. Kwa hiyo wao wenyewe kule waliko wanaendelea kutambua barabara, wanazitambua kwa majina, wanaweka vibao, wakituambia sisi turudi kwenye mfumo, tunaingiza hizo barabara kwenye mfumo wetu wa anwani na makazi. Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa na wananchi wanaendelea kuelewa, kwa sababu tunafahamu zoezi hili ni endelevu, nyumba zinaendelea kujengwa, wananchi wanahamia kila leo. Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha kwa kadri tunavyopata muda. Na kila mwaka wa budget tunatenga budget kwa ajili ya kutekeleza zoezi hili. Tunahakikisha wananchi wote wanapata elimu, hata kama wanapokea kwa utaratibu, lakini sisi tunajitahidi kufikisha hiyo elimu.
Tumeweza kuweka namba kila nyumba na tumeweza kuweka kila barabara ambayo inaonyesha jina hili kwamba ni barabara gani. Kwa hiyo watu walikuwa, tulifanya mikutano wakaa na uelewa. Kikubwa ambacho au changamoto zilizosumbua ni kwamba wale wananchi walikuwa wanajua kwamba hili zoezi ni la serikali, wao hawataki kuchangia. Lakini baada ya kupewa elimu wamechangia. Kwenye shughuli za kijamii, kwa mfano mtu unaweza ukamwelekeza kwamba nenda barabara, kwa mfano hapa tulipo, nenda barabara ile ya Magwale, kuna kibao hapo nyuma kinaonyesha barabara ya Magwale, namba nyumba namba fulani, utamkuta mtu fulani, labda kama ni mgeni anaulizia kwamba namtafuta mtu fulani, kwamba nenda barabara ya Magwale, ukifika nyumba labda ya tatu kuna namba labda 14 au 9 au ngapi. Kwa hiyo inarahisisha, hata ukiwa mgeni kwa maelekezo kama hayo unafika kiurahisi.
Wakazi wa mkoa wa Njombe wanakiri na kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kufanikisha zoezi hili.
Anwani za makazi kwa mfano labda vibao vinatusaidia, labda kama dereva au mgeni amekuja anauliza, bwana, naomba nipeleke barabara ya Oysterbay. Unavyoenda hata kama ni mgeni, ukifika ukisoma hicho kibao, labda mtu ambaye anampokea atakwambia bwana, kibao kipo mkono wa kushoto, ukifika pale utakiona. Utafika labda Oysterbay Road, unapopandisha barabara hii hapa ya Lunyanywa, utapandisha utakiona kibao mkono wa kulia. Basi hicho kibao kinasaidia kumwelekeza yule ambaye anafika maeneo yale. Kabla hapo ilikuwa ni vigumu, kwa sababu labda wewe saizi nikikwambia uelekee barabara ya Agafilo huwezi kuijua kama kibao hakipo. Lazima utakuja kumuuliza mzao hapa, bwana, barabara inayoelekea mto wa Gafilo ni wapi? Yeye ndo aanze kukuelekeza, bwana, shuka barabara hii hapa. Kwa hiyo hii barabara ndio inaelekea mto wa Gafilo au barabara ya kuelekea Songea. Kwa hiyo kibao kimesaidia kujua mtu yote akifika kwamba shukia sehemu fulani, nimekiona kibao cha barabara ya Gafilo, basi hicho ndo kina kielelezo tosha cha kufanya afike sehemu husika.
Mimi binafsi anwani za makazi zinanisaidia. Kwa mfano, labda kuna ndugu yangu anakuja, labda anatoka mbali hapa Njombe hajawahi fika.
Nikimwelekeza labda mfano naishi Nundu lakini nyumba yangu ni namba fulani. Kwa hiyo hata akifika kwa jirani anaweza akauliza na akaelekezwa nyumba ile akafika. Labda mfano namwelekeza ni bodaboda, nimempa mzigo wangu anipelekee nyumbani na nyumbani kwangu hakufahamu. Kwa hiyo inabidi nimuelekeze kwamba nenda namba fulani, au namwambia ile barabara iliyoandikwa Nundu, Nundu zahanati, pita ile barabara, ulizia namba nyumba namba fulani, namba 102, najua bodaboda atafika.
Miongoni mwa mafanikio ya uwepo wa anwani za makazi nchini ni kutatua migogoro mbalimbali katika jamii, lakini pia kurahisisha shughuli za kijamii na za kiuchumi nchini. Hivyo Mtanzania mwenzangu, unashauriwa na kuhimizwa basi kufuata taratibu, sheria na kanuni za nchi pindi unapotekeleza suala lolote la kijamii, ikiwemo ununuzi wa eneo au ujenzi, ili kuepuka migogoro ya ardhi inayoepukika. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu kutokea mkoani Njombe. Tukutane wiki ijayo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.